Tumejaa na Viingereza vingi. Ile L maana yake sahihi ni learner. Sasa sijui learner kwa Kiswahili ni dereva mwanafunzi. Sasa waliona kwamba wakiweka lile neno sijui litakuwa refu sana, wakaamua tu tuweke L, learner, dereva mwanafunzi. Lakini dereva mwanafunzi ndani lazima awe na dereva ambaye tayari mnawaita instructor kwa Kiingereza chao, lakini ni mwalimu wa udereva, si ndio? Kwa hiyo maana halisi ya lile neno L ni learner, ambapo kwa shule ya udereva ambayo inafanya kazi zake kulingana na mujibu wa sheria unavyosema, lazima awe na ile alama kama alivyoambia kwamba inakuwepo pale juu kubwa ya kuonekana na mtu yoyote. Sheria inataka kila anayejifunza kuendesha gari kuwa na leseni ya kujifunzia learner ambayo hutumia alama L, ambayo ndio iliyoambiwa kwamba inakuwa na miezi 3, unaendelea mitatu mitatu mitatu, lakini kama ukijiona miezi 3 umeelewa, unaweza ukaenda ukafanya process za kupata leseni ukaendelea na udereva wako. Lakini kama ukiona bado hapa sijaelewa, unaweza ukarudi shuleni. Na ile lena, unapomaliza ile lena, unapoenda kuchukua leseni, huwezi ukamaliza tu ile lena ukaenda ukapewa kwamba leseni za klasi C, klasi E za magari yale makubwa makubwa. Hapana. Unaenda kwanza unapewa yale madaraja ya leseni ndogo ndogo, ambapo utapewa D, utapewa B, utapewa na hizi za pikipiki na za guta. Kwa hiyo pale utakuwa kwanza na leseni ndogo ndogo, utaendesha ndani ya miaka 3. Ile miaka 3 ikiisha, unaweza ukaenda ukaongeza madaraja sasa. Ndio ukawa na C, C1, C2, ukawa na E, yani leseni ya kuendeshea yale magari makubwa. Hapo tumeongea baada ya kumaliza sasa ile miezi yako 3, 6, 9 ukawa umeelewa. Lakini ukiwa hujaelewa, hayo huwezi ukayapata. Lakini mwalimu wa udereva au shule ya udereva inao wajibu wa kuweka alama za utambulisho wa gari linalotumika kwa ajili ya mafunzo ya udereva. Alama za utambulisho huhusisha kuweka herufi L inayoonekana vizuri juu ya gari husika. Ndio pale sasa uliponiuliza kwamba inakuwaje mtu private anakuwa ameweka alama L. Kwanza uwaga hawaweki juu. Sana sana mpaka unasogea pembeni ya gari yake na unaona ameweka L nyuma. Au unasogea L iko mbele pale kwenye nasema dashboard au nasema nini pale mbele kwenye bonnet. Mara nyingi ndo waga anaweka. Ile ni alama ameweka sawa, anaonesha kwamba ni lena, mumsaidie barabarani, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini sheria inataka ile alama ya lena ikae juu. Pale juu ya gari kuna kakibao waga kanawekwa. Ndio maana halisi ya kusema kwamba lazima kuwepo na utambulisho kwenye gari yenye alama L inayoonekana vizuri juu ya gari husika.